Moja kati ya matukio ambayo yalizungumzwa sana kule Dodoma siku ambayo ilikuwa ni kutoa heshima za mwisho kwa hayati Magufuli, na of course siku ile kulikuwa na viongozi wengi sana kutoka nchi mbalimbali, maraisi kutoka sehemu mbalimbali, na kulikuwa na watu wengi sana. Sasa issue ambayo ilikuwa ni kubwa sana ambayo pia ilizungumzwa sana mtandaoni ni issue ya mkalimani ambaye alikuwa akitafasiri Kiingereza kuja Kiswahili. Unajua kulikuwa kuna wageni wengi ambao pengine hawazungumzi lugha ya Kiswahili. Sasa mkalimani wakati anatafsiri speech ya rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, ikaonekana amekosea. Umeona rais ameongea hivi, yeye akatafsiri tofauti. Kwa hiyo kutokea hapo ikawa ni story kubwa sana. Watu wengi sana walikuwa wakizungumza mtandaoni wakitania na vitu kama hivyo, na kuwaje mkalimani anakosea, na wanasema amekosea sana, ameenda tofauti na kile ambacho rais alikizungumza. Sasa leo alikuwa akihojiwa pale Clouds FM kwenye show ya Leo Tena, na mkalimani amezungumza sababu ambayo imepelekea kile kitu kutokea. Unajua wengi walikuwa wanatamani kumsikia yeye kwa upande wake atazungumza nini, nini kilipelekea pengine akatafasiri tofauti, kwa sababu tunaelewa paka umepewa nafasi ya kutafsiri lugha ngeni. Ni wewe ni mtu ambaye pengine umezoea, una elimu ya kutosha, unaelewa lugha vizuri. Sasa alikuwa akifanya mahojiano hayo na ametoa sababu hasa kwa nini pengine ilitokea vile na akatafasiri tofauti. Kwanza kabla ya kumsikiliza mkalimani, nataka niwakumbushe kile ambacho kilitokea siku ile wakati akitafasiri speech ya rais wa South Africa Ramaphosa.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Ya, kwa hiyo hiyo ni speech ambayo ilitokea siku ile pale, akatafasiri tofauti kama unavyosikia hapo, lakini baadaye akaweka sawa na akaomba radhi hadhira kwamba hakusikia vizuri na watu walimuelewa. Lakini wengi sasa mtandaoni kilienea hicho kipande kwamba mkalimani ametoa boko, ametafasiri tofauti. Kwa hiyo leo ametoa ufafanuzi kwa nini pengine kilitokea kile. Naomba tumsikilize hapa.
Ya, ni kweli, unaona pale ilipoanzia anavyoanza kwamba Magufuli aliniambia, si ndio? Sasa alipofika kile kipande, baada ya hapo mimi sikuweza tena kumsikia vizuri, ikawa inakatakata.
Kwa kule ndani, sio sisi huku. Makole TV ilikuwa clear.
Nyinyi mnapata vizuri yani. Na nikawa inakatakata.
Aha.
Kwa hiyo nikawa katika tafrani ya kuelewa tulianzia hapa, Ramaphosa aongea na sasa anachoongea ni nini, na huku nikijua hadhira yeye asikia vizuri kulingana na mazingira yao, ila mimi yale mazingira hayakuwa rafiki sana kwa mkalimani, kwa sababu pale nilikuwa sina zile gadget au vifaa vya kusikilizia, na hapakuwa na speaker. Ilipaswa kuwe na labda speaker pale kwa sauti vimsaidie mkalimani kusikia kinachoongelewa. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasikia kutoka hewani.
Kama wengine mle uwanjani.
Na wale uwanjani wengine kwenye majukwaa walikuwa na nafuu kwa sababu speaker zilikuwa karibu nao.
Okay.
Lakini mimi pale nafanya tu sasa na niseme katika ukalimani.
Sasa samahani, kabla haujaenda, ina maana ni kwa sehemu hiyo tu, manake hizo za kukosa kupata nafasi, lakini kwingine kote tulikuwa tunakusikia unaenda vizuri, au ni sehemu hiyo tu ndo ikawa hukusikia?
Ndio. Ya, na hilo swali lako ni na hasa niseme ni kipande hicho na matatizo yalianzia hapo.
Ah, okay.
Kwa sababu huyu sio ndo wa kwanza ujue.
Ah, okay.
Nilishaongea na rais wa Namibia, tukaenda mwanzo mpaka mwisho bila shida yoyote.
Alipokuja huyu naye tumeanza vizuri, kufika kile kipande nilianza kama sisikii, kama inakata, kama inachanganya, ikarudi kidogo, na matatizo yaliendelea hata kwa wenzangu waliofuatia.
Okay.
Ah, baadaye na wenyewe usikivu ukawa kidogo wa tabu.
Na ilipokuwa ya tabu, mwenzangu akaona ukalimani marufuku kufanya kazi peke yako, mwe wawili,
Okay.
Ah, mlikuwa wawili eh?
ikitokea dharura lazima aje mwenzangu.
Sawa. Ulikuwa hujasikia vizuri pale, alafu wananchi wakatoa yowe.
Cheka.
Wakati
Lile yowe wewe yani nini kilitokea wakati unasikia watu wametoa yowe? Uliwaza ni kwa ajili yako ama nini ambacho ulikuwa unakiona muda ule?
aina ya kicheko kilichotoka kilinieleza kwa sababu nilikuwa natambua kuna kama mkalimani professional, kuna kusikia vitu vizuri, inawezekana hiki wanachocheka sasa kuna kitu hakiko sawa. Hivyo cheka yani maana walifanya nikaelewa hiki kicheko ni changu mimi.
Ulihisi wanakucheka?
Ya, nilihisi kabisa kabisa kabisa, to be sincere.
Ah, okay. Sasa kwa muda ule ulikuwa na hali gani?
Sasa kwa sababu nilikuwa sikii, nikawa yani sasa mkalimani akili ilivolve haraka. Nikawa kuna kitu hapa kitakuwa hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Sasa tunasema Mungu jalia, Mungu saidia, ndio ikawa kama imerudi ile sauti, nikampata Ramaphosa.
Vizuri.
Nikaweza kukulinki na kile kipande. Sasa pale ndio nikasema sisi tunafanya kitaalamu, unashauriwa fanya kitu kinaitwa retrospective interpretation.
Ndio.
Yaani unakalimani kwa kwenda mbele huku ukirudi nyuma. Kwenda mbele manake lazima uendelee kumsikiliza anachozungumza, lakini rudia nyuma kuweza kukava ile gap iliyotokea.
Okay.
Iliyoachwa.
Ndio nikavuta ile tukasonga.
Bidi kama kucheka, watu wacheke kwa pamoja, kusimama wasimame kwa pamoja.
Sawa, hapo kuna kitu nimekielewa kwamba ukatumia hiyo lugha ya kigeni inaitwaje?
Retrospective interpretation.
Aha, kwamba unatafsiri kwenda mbele lakini huku unarudi nyuma.
Ni huku ukirudi nyuma kuvuta dhana.
Kwa tayari ushajua nyuma huku kuna makosa yametokea. Kwa hiyo wakati na tafsiri hili alotoka kulisema, wakati huo huo
Yes. Unamsikiliza na kuendelea nalozungumza.
na baada ya kurudia watu wakashangilia sasa.
Ndio. Watu wakashangilia sana, wakacheka sana, kama vile da katugundua au katupata au kaipata.
Ya, sasa pale ulikuwa sahihi, ndio maana watu walifurahi sana.
Yeah, you're right. Kwa hiyo nisiwe na negative sasa, nilikuwa right. Watu kweli walifurahi.
Mwisho ukaomba radhi, ambayo ipo katika sheria zenu na taratibu zenu.
Na mwisho nikaomba radhi. Yani utaratibu.
Lazima uombe radhi.
Kuomba radhi na ni ungwana. Inapotokea mkalimani na kalimani ikatokea labda wewe ndio unaelewa kuna tatizo la kiufundi, labda usikii, hawapati ile ukalimani. Sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, unatakiwa useme kwamba tafadhalini ndugu wajumbe, tuna shida kidogo ya mawasiliano, hatuwezi kuleta ukalimani, lakini tutaendelea kuwaletea kadri mitambo inavyoboreka. Kwa hiyo wanajua hii space, hii gap huu, ili ombwe kuna kitu, wanakuwa wana relax.
Itakuja kuzibwa.
Bado nina sehemu moja inabidi unishibishe. Hukusikia vizuri, najifunza lakini hukusikia vizuri, kwa hiyo ukajikuta umetoa tafsiri sio.
Ndio.
Sasa ile tafsiri sio uliitoa wapi? Sasa lile neno ulilo tafsiri ambalo hakulisema yeye. Kwa nini ulitumia neno? Kwa nini pale ambapo hukusikia vizuri ilikuwa unyamaze? Kwa nini sasa ukatupa tafsiri sasa ambayo hatujui umeisikia kutoka wapi?
Ya kitu sicho.
Sawa sawa. Niongeze tena. Mkalimani wakati unapokalimani, anapokalimani, kuna kitu inaitwa cues, Q, C U E S, Q.
Cues.
Cues.
Cues ni zile sauti anazozisikia.
Ah, hata kama zikiwa moja moja.
Ni cues. Kwa hiyo zaweza zikaja vizuri, zikija vizuri na unapata jiko, tunapata
Ya hilo neno.
kwa kweli kumsikia siku na kusikia sikusikia vizuri, na kilichokuja kwangu haraka ilikuwa ni rais alipenda kukaa na kuwatumikia wananchi wake. Basi ikawa.
Bila shaka umemsikiliza vizuri Bwana Matungwa Mutatina, jina lake ili mkalimani anaitwa Matungwa Mutatina. Ameelezea vizuri kabisa kwamba siku ile hakuweza kusikia vizuri kwa mara ya kwanza, mpaka baadaye sauti imekuja kukaa sawa, ndio akaweza kutafasiri vizuri kwa kuelewa. Kwa hiyo sababu kubwa iliyofanya kile kutokea, hakuweza kusikia vizuri kama mlivyomsikiliza hapo. Kwa hiyo ni kuachie wewe mwana SNS utuambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho pengine umekisikiliza hapa, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia hapa hapa kwa taarifa nyingi.